Zaidi ya watu 160 wameaga dunia kutokana na mafuriko yanayoendelea kushuhudiwa sehemu mbalimbali humu nchini. Haya ni kwa mujibu wa waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa, ambaye anakiri kuwa tatizo kuu ni ujenzi wa miundo duni ya kuzuia mafuriko ambayo kama miaka mingine yameendelea kusababisha hasara.
Frederick Lenasiuku, mvuvi wa umri wa miaka 35, analazimika kuhama kisiwa cha Kokwa na kutafuta makazi baada ya nyumba yake na sehemu ya kisiwa cha Kokwa kufurika na kuharibu mali.
Wahisani wote kama wananisikiza wasaidie watu, kama ni mahali ya kusaidia, hata kama ni chakula, kujenga watu manyumba.
Nyumba 600 pamoja na ile ya Frederick zilizama kabisa kwenye mafuriko baada ya maji kuzidi kingo katika ziwa Baringo. Frederick sasa amepata usaidizi na ataishi katika chumba hiki ambacho mmiliki ni mwalimu wa shule ya msingi ya Kokwa, akikadiria hasara ya mafuriko ambayo imepelekea wakazi wa Nosukuro, Ngambo na Sintan kukosa makao.
Crocodile yenyewe wako kila saa, jioni, asubuhi, wako tu na wanakula watu.
Hali ni sawia eneo bunge la Budalangi ambapo waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa alizuru. Viongozi hao wakitoa msaada wa chakula. Alitangaza kuwa zaidi ya watu 160 wameaga dunia tangu mafuriko yalipoanza kuathiri kaunti 29.
Tarehe 20 hadi sasa wale Wakenya wamepoteza maisha yao kwa mafuriko ni Wakenya 164. Kwa hivyo hili janga ni janga kubwa ambalo tunalichukulia kama serikali kuwa janga la kitaifa.
Baadhi ya mito ambayo shirika la Warma linaonya kuwa yana athari ya juu ya mafuriko na maafa zaidi ni pamoja na Tana, Sondu Miriu, Nzoia, Perkerra, Nyando, Yala na Malakisi. Shirika la utabiri wa hali ya anga linasema kuwa kwa kipindi cha wiki moja kutoka leo, mvua itaendelea katika maeneo mengi nchini yakiwemo bonde la Ufa, kaunti kama vile Kericho, Nakuru, Elgeyo Marakwet, Nandi, Turkana, West Pokot na maeneo ya Nyanza. Eneo la kati na magharibi mwa nchi yakitarajiwa kuwa na mvua kwa kipindi cha siku 7 zijazo. Elphas Lagat, Runinga ya Citizen.